Mmoja kati ya hawa wawili usiku huwa anawanga. Harmorapa.
Anza kuuliza maswali.
Miss Kombo. Waga tunaamini sisi kwetu kule kusini, mtu akichoma mjani waga mwanga haizi kumsogelea. Afu mimi muuni wako kila siku tunalala tena kukumbatia mpaka asubuhi na kuona tuko pamoja. Unaondoka muda gani ni kuanga ni?
Kwanza naomba moja nikueleze. Kama hujui siri ya kichawi, sisi wachawi kwanza pale unapokuwa unalala sio mimi huko baba. Nakuaga ni kivuli Sura ni yangu ndo nakwambia, nakuaga ninatoka na kuachia nani nini ile
Sura ni yako.
kivuli.
Gogo tu sio mimi mkono kupatia gogo.
Napiga story.
Napiga story, nakuwa nimemwacha kivuli changu mimi nishaenda kufanya kazi na nemtarget ndani anajulikana. Kila siku analalamikia Clinton, alijuzi pale kalalamikia kama mimi namwangia, ndio namwangia na simpendi, kani natamani kufa afe mpaka kesho. Simpendi ananikereketa.
Tunabishana mjana.
Brown.
Amosa. Unanitisha. Alafu unaonekana wa moto sana kwenye nyumba zako.
Sana.
Sasa mimi naomba uniambie ukweli. Kati ya Tariq, Golden na Photogenic, yupo unambamizaga sana usiku kwenye vitu vyako?
Nambamizaga sana Tariq.
Tariq.
Tariq huwa anambamizaga sana. Ndio maana ananichoteaga maji, chakula ananiwekea, yani ndio hivyo.
Moto sawa.
Moto sawa. Miss Kombo. Wewe bwana unadai kwamba unachomokaga. Ila ni uongo. Juzi watu wamekusikia unaongea, unawataja watu kwa majina. Sasa bwana Clinton hapa unadai kwamba unamtengeneza sana.
Sana.
Lakini sisi tunavyojua sio Clinton peke yake. Unatengeneza washiriki wengi. Sasa unaposema unaondoka wakati kuna mtu alikusikia unaongea, unaitwa nini? Kunuia. Ulikuwa unanuia usiku na ukakiri kweli.
Ndio.
Katika sisi washiriki ni yako ni nini? Yaani nia uwe mshindi, nia usingie kutikavu, au ni yako ni nini? Hebu tuweke wazi.
Brown ni mshikaji wangu, unajua ajali kazini. Wachawi sisi wengine mambo yanaenda ndivyo sivyo, unaanguka chini. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nimeongea na bibi, kuongea na bibi mambo nikakosea njia. Baada ya kwenda kushoto nikaenda kulia, ndio maana nikanisikia nimenuia.
Kwa nini unapenda sana kufanyia shughuli boys? Kwa sababu kuna giza sana au nini?
Yaani mimi napenda kufanyia shughuli boys kwa sababu boys ndio sehemu ambayo kuna zile kona. Sio unajua sisi tunaingia kwenye kona hatuingilii ukutani. Hapo boys ni sehemu ambayo ipo private. Kwa hiyo mimi napenda boys kule kwa sababu kwanza mnaniboa, tukianza brown, tukija wewe, tukija chamaki. Huyu ashanibia vyakula vyangu vingi sana. Alafu wewe unapenda sana kumtumia shoga yangu na mimi shoga yangu sitaki anizidiketi kwenye uchawi. Kwa hiyo nakujaga nipandamize unichukia Mosa, wewe nani chama kuzidi kuni uwizi ukome na wewe Brown. Nimekuja kukuangia kwa sababu ya wizi wa sukari, nikasema nitakunyosha, ndio maana sukari yenu imepotea, mnaelewa imeipoteaje? Mimi ndo nilikuwa nayo kwa taarifa yenu.
Madam, Harmorapa. Nataka kujua kile kichupa ambacho kilipatikana kina vijiti 7 ndani, kilikutwa ndani ya ile sehemu ya kufrashia, ni ukifunua lile kikakutwa kule ndani. Ulikiweka wewe ama aliweka mbea mwenzako Amosa? Na kwa nini nyinyi mna bondi sana? Kwa sababu ni wachawi ama kuna vitu vingine vinavyoendelea?
Shoga yangu, kuna msemo unasema Wapemba wanajuana kwa vilemba. Wanga tunajuana. Na kile kidude kwanza siku ile nimeamka na bebi wangu hapa, nasikia mambo uchawi, mimi nawacheka, tunawachola, oh mchawi mchawi, kidude nika mimi na saba, nilikuwa nahitaji na hesabu idadi ya wasichana, nataka wote mchomoke nibaki peke yangu huko. Kwa hiyo nikapaka mafuta ya mpazi, yaani mnakuja kuniombaga oh tunaomba mafuta ya Mwamposa, ile zugia tu. Wachawi tuwajifichaga kanisani. Kwa hiyo mimi natumia mafuta Mwamposa, muamini mimi sio mchawi, lakini mimi ndio nimeweka wote mule muondoke baki mwenyewe.
Unaogopa.
Nani mchawi?
Miss Kombo jamani.
Kombo mchawi.
Miss Kombo mchawi. Bwana.
Mmoja kati ya hawa wawili amewahi kumchapa kofi JC.
Jay-Z.
Harmorapa.
Yeah, washipape.
Washipape.
Anza na washipape.
Okay.
Yeah, unasema mfano Z kasema alipiga Jay-Z kofi. Unaona nani kipindi cha nani yule dada yake huyo ZB Mimi nakumbuka hiyo nyimbo itoka zamani sana, miaka sijui ya 2000 mwanzoni, sijui 90 na ngapi hapo mwanzo mwanzo, au sio? Alafu wamesema wamemchapa Jiga 2009 kofi. What's happening hapo?
Jay-Z bwana alikuja Tanzania. Kuja hapa Tanzania alikuja shuleni kwetu ambapo mimi nilikuwa nasoma Kinondoni. Hapo. Kuna chumba kimoja, subiri nikwambie, 2009 hiyo. Kuna chumba kimoja ukiingia tu pale kwenye geti letu la shule, iko chumba kimeandikwa namba 1. Umeona? Alafu kile chumba ni kizuri kuliko vyumba vingine vyote vya shule. Yaani iko chumba kilijengwa na Michael Jackson alipokujaga hapa. Story inasikitisha sana. Sasa Jay-Z alipokuja pale akaanza, tumeshasalimia akasema, tukamwambia bwana atufanyie jambo lolote lili la kutushangaza Tanzania ili hata akiondoka aache historia kama aliacha Michael Jackson. Alipofika tu pale, kwanza hapa tujamwambia kwamba ile story kwamba kile chumba kilijengwa na Michael Jackson. Sisi tumwambia tu na yeye tuachie historia yoyote kwa sababu ni msanii mkubwa kama msanii mwenzako aliyepita alituachia historia. Akasema msanii mwenzangu yupi huyo? Tukamwambia Michael Jackson. Akasema hebu nipeleke kwenye nini? Kwenye hiyo sehemu ambayo kafanya maajabu, tukampeleka. Alipoingia tu pale akasema oh, mimi usiingie. Tukamuuliza kwa nini? Hiki chumba cha Freemason. Mimi kile chumba nilikuwa nakipenda kusema kweli, mimi napenda raha. Yaani katika madarasa wote tukiambiwa ingieni mule, mimi wa kwanza nipo tayari ndani. Hasa yeye alivyoniambia chumba cha Freemason, mimi kusema kweli nilipanic. Kupanic ikabidi nimpige kibao, nikamwambia bwana hebu jiheshimu ba mdogo. Haiwezekani hichi chumba mimi nakipenda leo hii ukiambia hichi chumba cha Freemason. Ndio hivyo kilinikwaza mimi kusema yeye kwamba kwa nini kile chumba cha Freemason.
Haongei sana.
5 chama 3 Barbie 2 chama 9 Barbie 9 chama 6 Barbie 6 chama 9 Barbie 6 chama 6 Barbie 9 chama 6 Barbie 7 chama 2 Barbie. Chama.
5 2 9 6 6 7 9.
Asante. Barbie.
3 9 6 9 6 6 2.
Asante. Anza.
Bingwa Show. Bingwa. Oh God.
Asante.
Oh, thank you God.
Photogenic loga huko. Loga, loga, loga.
Natambuka siku.
Anza.
Movie. My God. Jesus. Thank you, Jesus.
Anza.
Barabara.
Hongera sana Barbie Mia.
What's poppin'? 26 number.
Unaweka rekodi ya kuwa nahodha wa kwanza wa kike ndani ya
Baddest. Baddest.
Thank you.
What's poppin'?
You already know.
Nahodha mstaafu Chama.
Mwanangu siamini.
Se. Umebabua zote. Ay, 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 ay.
Unaweza kumvalisha sasa nahodha mpya.
Welcome Queen of the Jungle.
Barbie Mia.
Yes, bingwa.
Nadhani unaelewa majukumu ya unahodha.
Ndio.
Ni cheo kizito, kitamu, ila kina madaraka mazito, machungu pia.
Ndio.
Moja kati ya majukumu ya nahodha ni kumwokoa mtu na kumuingiza mtu mwingine kutikavu. Naelewa kwamba wewe umemaliza adhabu yako, kwa hiyo hauna nafasi ya kujiokoa, lakini una uwezo wa kumwokoa mtu na kumuingiza mtu mwingine kwenye kutikavu. Umeelewa hilo?
Na uwezo wa kumwokoa mtu ambaye yupo kutikavu, akitoka ni mweke mwingine.
Ndiyo, hiyo ni njia moja ya kuliweka hivyo.
Okay.
Na njia nyingine, una uwezo wa kumwokoa mtu mwingine asiingizwe kutikavu wiki ijayo.
Okay.
Na huyo mtu hawezi kuwa wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba kusikia maamuzi yako. Pia unaweza ukaamua usimwokoe mtu, ila ukatumia nafasi yako kumuingiza mtu kutikavu. Ila utakapoamua kumwokoa mtu, ni lazima umuingize mtu kutikavu.
Namweka Morapa safe na asiingie kwenye kutikavu.
What's powerful, bro? Msemo wako hapa nyumbani unazidi kutimia.
Bingwa season